Ni rahisi kuchagua nguo ya kuvaa pindi unapotoka na kujua utavaa kwa muda gani, lakini ni ngumu sana kujua ni lini utaondoka duniani. Kwa nini nasema hivi? Nasema maneno haya nikirejelea taarifa ya tanzia ya kifo kilichojitokeza Mtwara. Kupitia ukurasa wa Millard Ayo Updates wameandika kwamba mkuu wa wilaya ya Mtwara Dastan Kyobya amethibitisha kutokea kwa kifo cha fundi mmoja kwenye kiwanda cha Dangote baada ya kudondokewa na udongo wenye joto kali, huku akikanusha madai ya kutokea kwa mlipuko wa gesi kiwandani hapo. Maana wengi walihusisha ama stori nyingi zilienea kwamba kifo ama vifo vilivyotokea katika kiwanda hicho cha Dangote basi kinatokana na mlipuko wa gesi. Nikimnukuu mkuu wa wilaya bwana ama mheshimiwa Dastan Kyobya anasema hakuna mlipuko wa gesi Dangote. Siku ya tukio, yaani tarehe 7, hakukuwa na mlipuko wa gesi. Kulikuwa na zoezi la ukarabati wa mitambo ya uzalishaji. Udongo mzito uliokuwa katika moja ya kinu wenye joto kali sana ulidondoka na kusambaza vumbi lenye joto kali lililowazuru mafundi waliokuwa eneo la tukio, amesema DC Kyobya. Lakini anaendelea kwa kusema fundi mmoja amefariki na majeruhi 11 wanaendelea vizuri na matibabu na hali zao zinaridhisha. Uzalishaji wa saruji unaendelea kama kawaida katika kiwanda cha Dangote, mwisho wa kumnukuu. Hii ni habari ambayo kwa namna moja ama nyingine imekuwa ni habari ya huzuni zaidi, ambayo kiuhalisia imekuwa na comments nyingi sana. Wengi wamehuzunishwa, huku wengi wakionyesha masikitiko yao. Wakati wengine pia wakilaumu kwamba mkuu wa wilaya kachelea kutoa taarifa, lakini huu ni uhalisia. Mungu tu ailaze mahali pema peponi roho ya marehemu, lakini pia aweze kuwaponya haraka manusura ambao ni majeruhi wa ajali hiyo. Tukumbuke tu kwamba Dangote Cement ni miongoni mwa kampuni kubwa ambazo zimewekeza nchini Tanzania katika uzalishaji wa saruji, yani utengenezaji na uzalishaji wa sementi. Anyway, nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji, na unazungumzia nini juu ya ajali hiyo ambayo imejitokeza huko Mtwara? Lakini pia acha comment yako ya kuwapa pole ndugu jamaa na marafiki waliofikwa na msiba huo, lakini pia wale ambao ndugu zao na marafiki zao wanauguza ama wameuguliwa na wapendwa wao. Asante, na nikukumbushe tu usisahau kusubscribe hapo chini na kushare na ndugu jamaa na marafiki, maana Hatua TV tunakuletea kila updates inayojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.